Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Nyota wa Wiki. Bado tuko na Profesa Rwekaza Mukandala na leo niko katika eneo ambalo amekuwepo zaidi ya miaka 50, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Zaidi ya nusu ya maisha yake ni hapa katika chuo hiki cha Dar es Salaam. Tangu mwaka 1973 akiwa mwanafunzi katika chuo hiki mpaka mwaka 2006 mpaka 2017 akiwa makamu mkuu wa chuo hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amesoma hapa shahada ya kwanza, akasoma hapa shahada ya pili. Ni mengi kayafanya, lakini baada ya kustaafu bado ameendelea kuwa katika chuo hiki hiki cha Dar es Salaam akiyafanya mengi. Nani anaweza kuiongelea vizuri chuo hiki muhimu sana katika maendeleo ya elimu ama historia ya elimu ya Tanzania kama sio Profesa Rwekaza Mukandala? Nimekutana naye hapa, naweza nikasema hapa ni nyumbani kwako Prof.
Nyumba ya pili.
Nyumba ya pili. Profesa, tangu mwaka 73, nikumbushe, natumaini kama kumbukumbu zako zitakuwa sahihi, uliikuta Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 73 kikiwaje?
Asante sana, karibu sana. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati ule ndio kilikuwa kina miaka 12 tangu kianzishwe. Kwa hiyo kilikuwa ni kwanza, kilikuwa ni chuo kidogo. Wanafunzi walikuwa wazidi 3,000 na walimu nadhani walikuwa wazidi labda 300 hivi. Alafu kilikuwa ni unaweza kusema jumuishi, yani kwa maana ya taaluma nyingi kujumuishwa katika chuo hiki. Kwa hiyo kulikuwa na tiba huko Muhimbili, kuna kilimo huko Morogoro, kuna vitivo vingi sana hapa hapa chuoni. Kuna masuala ya uvuvi wa bahari Zanzibar na Kunduchi. Kwa hiyo kilikuwa ni jumuishi, ila pia hapo katikati, maana mwanzoni kilikuwa ni jumuishi kama nilivyosema, lakini hapo katikati watu wa kilimo kikawa chuo kinajitegemea cha Sokoine, Muhimbili ikawa chuo kinajitegemea cha tiba, ardhi kikawa chuo kinajitegemea cha ardhi. Kwa hiyo chuo kikawa kimepoteza ule ujumuishi wake, lakini baadaye tukaanza tukarudisha, tukaanzisha kampasi ya tiba iko Mbeya, tukaanzisha pia kitivo cha au shule kuu ya mambo ya kilimo, shule kuu ya masuala ya uvuvi, ili chuo kirudishe ile hali yake ya kuwa jumuishi na katika kuchangia maendeleo ya Tanzania.
Baadaye nitakuuliza tena juu ya hili ili tuweze kuangalia vizuri tukianza kuongelea nafasi yako kama makamu mkuu wa chuo. Nataka tu nimwangalie Rwekaza kabla hata hajawa profesa. Rwekaza anakanyaga mguu wake wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati unaingia pale wanapaita Utawala. Siku unapata kwamba sasa wewe umechaguliwa kuwa mmoja wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kijana Rwekaza alijisikiaje kukanyaga ardhi ya Dar es Salaam?
Kijana Rwekaza alijisikia raha sana na furaha sana kuchaguliwa kutokana na wengi ambao walikuwa wamemaliza kidato cha sita kupata nafasi ya kuja kusoma hapa, na hiyo nafasi naweza nikasema nilitumia vizuri, kufanya vizuri katika masomo. Kwa hiyo nikaweza kuchaguliwa hatimaye kuendelea kuwa mwalimu hapa chuoni.
Kwa nini ulichagua kusoma ile kozi ya, bila shaka ilikuwa ni uhusiano wa kimataifa? Nani alikushawishi?
Mimi nilikuwa napenda tangu niko sekondari na elimu sekondari form 5 form 6 nilikuwa napenda masuala ya fani na sayansi za jamii. Nilikuwa napenda sana historia, napenda sana mambo ya utawala, governance na vitu kama hivyo. Na siasa, nilikuwa napenda sana kusoma magazeti, kufuatilia mambo yanavyokwenda duniani. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kozi kabisa mwafaka kwangu kuifuatilia na nimeisoma, ninaipenda na hivyo hivyo imekuwa ni somo kwamba kwangu, hata mimi kwa watoto wangu hakuna mtoto ambaye nimemlazimisha asome kitu ambacho hakipendi, kwa sababu mimi nimesoma kitu ninachokipenda nikaweza kufanikiwa kufanya vizuri katika hii fani. Kwa hiyo na wanangu pia nimewacha Kila mmoja anafuata kitu anachokipenda.
Nini kinakufanya upende sana kukawa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Kwa sababu ninaamini fursa nyingine ziliweza labda kutokea wewe kufanya kazi labda nje ya Dar es Salaam ama kwenye taasisi nyingine labda bora zaidi. Kwa nini maisha yako mengi wewe umeunganisha na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Nadhani kwa kizazi chetu na hasa kwa wale ambao tumesoma hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini nadhani hata vyuo vingine kulikuwa tunapata dozi kubwa ya uzalendo. Nakumbuka pale cafeteria kulikuwa na cafeteria moja wapo, zote kulikuwa na picha ya mwalimu. Wakati unachukua chakula unachukua kamguu ka kuku, basi mwalimu anakuangalia na kuna maneno pale anayosema kwa wale ambao wamepata hii fursa ni kama mtoto ambaye vijana ambao wamepewa chakula kilichobaki katika kijiji ili waende nchi za mbali watafute chakula warudishe kwenye kijiji, wawaletee wana kijiji ambao walikuwa wana njaa. Kwa hiyo kwa yule ambaye hatarudi kwenye kijiji hicho atakuwa ni msaliti.
Sasa tangu ulivyokuwa mkufunzi msaidizi, nasema tutorial assistant, sasa sijui kama nimetamka vizuri, mkufunzi msaidizi, mpaka ukawa profesa, bado ulikuwa unaendelea kufundisha. Kipi ambacho kinakupa ari ya kufundisha?
Kikubwa kabisa kwanza kuna market, unasoma vitabu vingi, unafanya, unafikiria, umekuwa kwenye madarasa mengi na maprofesa wabobezi, kwa hiyo una mambo mengi kichwani na wewe unafikiria ya kwako. Sasa unapoingia darasani, unapofundisha, mawazo mengine yanakujia wakati ule unapofundisha, unapoulizwa maswali na wanafunzi, hasa kama ni na wao wanashiriki, wanafuatilia kwa ukaribu unachofundisha, watauliza maswali. Kwa hiyo mnakuwa mnafikiria wote, mnachangia wote, kwa hiyo mnajenga maarifa kwa pamoja. Kwa hiyo lakini mimi pia huwa ninapata raha sana, inanipa raha ile unapoingia darasani unakuta unaangalia nyuso za vijana wote wana shauku ya kukusikiliza na kujifunza kitu kipya. Kwa hiyo inanipa ari, inaniongeza incentive ya kuhakikisha kwamba nawafundisha vizuri na nakuwa nimejitayarisha vizuri na wafundisha wanaelewa, na hakikisha hakuna anayelala usingizi na maanisha kwamba syllabus inamaliza kama ilivyopitishwa na Senate ya chuo kikuu.
Kuna watu ukiangalia hivi vizazi, kuna wengine huitwa watoto wa 2000 na wengine wanaitwa born before computer, BBC. Umewafundisha wote hawa wa kizazi cha sasa na cha nyuma, tofauti unaiona iko wapi kubwa kati ya wanafunzi wa sasa na wale wanafunzi wa zamani ambao walikuwa wanafundisha kina Profesa Alexander wale?
Okay. Of course, wale zamani madarasa yalikuwa ni madogo. Alafu na ile pool au walikuwa wanakuja walikuwa ndo ile cream ile ni ya juu kabisa, yani mafuta yale ya juu, kwa sababu nafasi ni kidogo, nchi nzima wanakuja wanafunzi 1000 chuo kikuu. Kwa hiyo wanakuta ni ushindani ni mkubwa sana, lakini sasa hivi fursa zimekuwa kubwa sana, nchi imepiga hatua kubwa. Kwa hiyo wanachukuliwa hata wale ambao zamani wasingeweza kuja chuo, wapo wanakuja. Hilo moja. La pili, kulikuwa na swala la lugha, kwamba zamani mpaka tunakuja chuoni na hata waliokuwa wanakuja walikuwa wanaimudu sana vizuri sana lugha ya kufundishia Kiingereza. Hapo katikati kulikuwa na kuterereka moja, lakini pia hata namna ya ufundishaji, kukawa na ufundishaji wa kupasi mitihani, sio ufundishaji wa kuelewa. Kwa hiyo na lenyewe likachangia. Kwa hiyo unakuta katika darasa kunakuwa na wanafunzi ambao ni wazuri sana, lakini kuna wengi ambao sio hawana umahiri mkubwa ambao ungetegemea kwa wale wa zamani. Lakini pia kitu kingine ambacho ni dhahiri kabisa mimi nakiona ni kwamba unashangaa kwa sio utoro ila utayari wa wanafunzi wengi kutoingia darasani. Kwamba wapo wamejiandikisha wengi, utaona siku kuna mtihani darasa linajaa, lakini kabla ya hapo unakuta hawaji darasani. Sasa wanategemea notice no, nini zile miktasari za wenzio. Pia utakuta kwamba Zamani sisi tunasoma na hata baada ya hapo, miaka kadhaa baada ya hapo, vitabu tulikuwa tunapata vitabu na ulikuwa unapewa mkopo unapewa grant, ile msaada, ile ya vitabu inapelekwa duka la vitabu. Kwa hiyo wewe unakwenda duka la vitabu kuchagua vitabu unavyovihitaji. Kwa hiyo kila mtu unakuwa na vitabu vyako unavisoma. Lakini vijana wetu wengi, wachache sana utakuta wanatembea na vitabu. Wote wana kidaftari kidogo tu, tena kama kile cha mtoto wa darasa la pili, darasa la tatu, ndio wanacho hicho, ndio wanaandika vinotes vyao pale. Of course kuna mitandao, wengine wanasoma kwenye mitandao. Lakini kwa hiyo kuna upunguaji kwa kiasi kikubwa ule ufuatiliaji wa taaluma, umakini wa kufuatilia kinachofundishwa, wa kusikiliza, utayari wa kutia bidii sana kusoma na kuelewa, achilia mbali kupasi mitihani. Kwa hiyo hilo ni liko kabisa, ni wazi kabisa, ni dhahiri.
Profesa, kuna walimu ambao kama ametoa kazi, tunasema assignment, akisema saa 4 kamili ulete, ifika na dakika moja hujaleta, ile kazi hawezi kuichukua. Kwa hiyo ni walimu ambao wanatisha sana wanafunzi kwa namna moja ama nyingine, ama akikuta kama siku ndo wachache ndo wanatoa mtihani wa kushtukiza. Lakini kuna wengine ambao wenyewe wamekuwa wanajiita wenyewe wako kinini, wanasema diplomasia zaidi, yani mazungumzo, tukubaliane, tufanye hivi. Wewe ulikuwa ni mwalimu wa namna gani mpaka sasa?
Kihistoria, walimu chuo kilipoanza kulikuwa na walimu wa namna hiyo, walimu yani wale wa lugha ya sasa hivi wanaita mnoko. Wako alafu na wengi kumbuka walikuwa ni wa nje, walikuwa wengi walikuwa ni wazungu, ni Wamarekani. Kwa hiyo na mifumo ya kufundishia ilikuwa ni ya kinadharia, ya kudictate, yani ya kutoa, mwalimu anakuja na kulikuwa hakuna elimu ya nini, practicals zilikuwa zipo. Kwa hiyo zilifanyika harakati na mapambano sana hapa chuoni miaka ya 60, miaka ya 70, kwanza of course kupata walimu wa Tanzania zaidi ambao wanawasikiliza wanafunzi na wajadiliana nao, alafu kuingiza masuala ya masomo kwa vitendo ili kupata hali halisi ya uhalisia. Lakini mimi kama mwalimu, mimi mwenyewe binafsi, of course nilikuwa nasisitiza kabisa zile standards. Standards lazima ziwepo. Kama ni kuhudhuria, mwalimu lazima mwanafunzi lazima ahudhurie. Kama ni semina lazima aje, na nahakikisha kwamba kuna roll call, majina yanaandikwa na yanatilia maanani, na kama akishindwa anarudia, au kama ni kufukuzwa anafukuzwa. Na hata nilipokuwa bahati ya kuwa makamu mkuu wa chuo, nilikuwa na kama mwenyekiti wa seneti, nahakikisha kwamba zile standards za chuo ambazo zimepitishwa na kuidhinishwa na mamlaka zote za chuo ndio tunazisimamia vizuri, zinatekelezwa na chuo kinakwenda vizuri.
Nitawauliza uliowafundisha, watasema wewe ulikuwa mwalimu wa namna gani, kwa sababu hapa naweza tusipate jibu. Watasema kama ulikuwa ni mnoko mkaksi ama ulikuwa mwalimu upendwa. Ila kwa ulivyoongea unaenda kwenye unoko kidogo. Sasa Profesa, tuongelee uteuzi wako wa kuwa makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam mwaka 2006. Ulikuwa una ndoto na ulihisi kwamba hapa nilipofikia ninastahili kuwa mkuu wa chuo na ni makamu mkuu wa chuo, ama kwako ilikuja kama mshangao pia?
Kwa kweli, kusema kweli, mimi sikuwa na ndoto ya kwamba nitaweza kuwa makamu mkuu wa chuo. Wakati huu mchakato unaanza, kulikuwa na walitaka kutumia mfumo wa watu kuomba hizi kazi ambao wanataka kuwa makamu mkuu wa chuo. Mimi sikuomba hiyo kazi, lakini baadaye wakasema wataweka waunde kamati tafutizi, search committee. Na hata nilipoletewa barua ile ya kuwa kwamba niende kwenye mahojiano, mimi niliwaambia kwamba siwezi, nisingependelea kuhojiwa kwa sababu sikupenda kuwa makamu mkuu wa chuo. Lakini sasa nikaambiwa kwamba hilo alikuwa ni ombi Mwajiri anakuambia, anakuita kwenye mahojiano, lazima uende. Basi kwa hiyo nikaenda nikafanya mahojiano na hatimaye basi ndio kwa bahati nzuri, kwa mapenzi ya Mungu ndio nikachaguliwa. Na nilipochaguliwa nilifurahi sana. Ilikuwa ni fursa kubwa adhimu ya kupata nafasi ya kuongoza chuo hiki, kuongoza wenzangu, kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu, wajibu mkuu wa chuo kikuu ambao ni kutoa maarifa, kufundisha, kufanya utafiti na kutoa ushauri nasaha na kwa maendeleo ya jamii.
Katika wakati huu ambao umekuwa sasa makamu mkuu wa chuo, nakumbuka miaka hiyo sasa ndio kuna vyuo vimeanza kujitenga, UCLAS imekwenda kwa ardhi, kumekuwa na MUHAS na vyuo vingine. Vipaumbele vyako vilikuwa ni vipi kwa ile hali uliyoikuta katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Kwanza kabisa, wakati ule ndio ilikuwa inatengenezwa hati idhini ya chuo, chata, na ilikuwa haijakamilika. Kwa hiyo ilikuwa imepelekwa draft na kale ilikuwa imepelekwa serikalini. Iliporudishwa basi mimi na wenzangu tulikaa tukaamua kwamba lazima tukirudishe chuo katika hali yake ile ya ujumuishi, iwe multidisciplinary. Kwa hiyo tukaweka hilo katika hati idhini. Kwa hiyo hatimaye hapo baadaye ilipofanywa uamuzi wa kuongeza hizo fani ambazo zilikuwa zimeondoka, zimejitenga, ikawa rahisi kufanya hivyo. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, baada ya kuchaguliwa timu nzima tukatimia, tulifanya mkutano mkubwa na wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, walimu na wafanyakazi wengine hapa hapa katika ukumbi wa Nkrumah. Na hapa walimu walijieleza vizuri sana na wafanyakazi matatizo yao. Na matatizo yalikuwa, naweza kusema matatizo ya aina mbili. Kwanza ilikuwa ni miundombinu. Miundombinu ilikuwa imechakaa na haitoshi. Kwa hiyo ikawa ni jukumu la ujenzi wa miundombinu, wa maabara, wa ofisi, wa madarasa na kadhalika. Na hilo kwa msaada wa serikali, serikali ilichukua mkopo ikatusaidia, lakini pia serikali ilituruhusu kuingia ubia na wafadhili mbalimbali, hasa hususan benki zetu, benki ya CRDB, NBC, tuliingia nao ubia wakatusaidia katika kuongeza majengo hapa chuoni, lakini pia na wafadhili kadhaa walitusaidia. Kwa hiyo tukawa tumelitatua kwa kiasi tatizo la ujenzi. Lakini pia kwa wanafunzi, Rais Magufuli aliidhinisha na akatoa pesa za kuweza kujenga hosteli ambazo zina uwezo wa kubeba wanafunzi 5,000, na sasa hivi uongozi wa sasa hivi umeongeza zaidi, kwa hiyo hatimaye itafikia idadi ya kuweza kubeba wanafunzi 6,000. Kwa hiyo hiyo ikawa imesaidia katika masuala ya miundombinu, maabara zikaongezeka, na kufumua mifumo ya maji, maji taka, yote yale, na barabara zikaongezeka. Hiyo moja. Lakini la pili ilikuwa ni masuala ya taaluma, tunafundisha nini? Kwa hiyo tukaangalia hiyo mitaala inayofundishwa ikaboreshwa, taaluma nyingi zaidi zikaongezeka, vifaa vya kufundishia vikaongezeka. Tukaomba walimu wa kufundishia, namba ilikuwa haitoshi, tukaomba na serikali wakatusikia, wakaturuhusu kuajiri walimu zaidi na kuwafundisha mafunzo. Kwa hiyo ndio tuliyafanya hayo vipaumbele. Kwa hiyo na kwa wanafunzi ilikuwa ni swala la mabweni, mahala pa kulala na miundombinu yao ilikuwa imechakaa sana. La pili ilikuwa ni swala la mikopo. Kwa kweli swala la mikopo limesumbua sana na limeleta migogoro sana hata hapa chuoni na hata huko vyuo vingine, kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa hawana uwezo wa kujilipia kusoma hapa chuoni, wazazi wao hawana. Kwa hiyo walikuwa wanategemea, wengi wanategemea mikopo kutoka serikalini. Mwanzoni mikopo ilikuwa haikidhi, vigezo vya kuitoa vilikuwa havieleweki, kwa hiyo vilikuwa vina utata sana. Lakini hatimaye nafurahi kwa mpaka naondoka, hali ilikuwa imeshakuwa nzuri zaidi, hela zimeongezeka zaidi, vigezo vimeboreshwa, teknolojia zimetumika katika Kupima vizuri nani anastahili mkopo, nani hastahili. Kwa hiyo hali imekuwa nzuri zaidi.
Kuongoza wanafunzi katika chuo hiki ambacho kinabeba wanafunzi wengi sana, lakini sio wanafunzi tu, na kuna walimu na watu wengi wanahusika katika chuo hiki, inaweza kawa pia ni mzigo mzito. Unakumbuka ni wakati gani katika maisha yako ya kuwa kiongozi, makamu wa mkuu wa chuo, ulikuwa na wakati mgumu sana, ulitumia mpaka akili yako ya mwisho kabisa?
Wakati mgumu kwa sababu chuo kihistoria ni mahali ambapo ni kitovu au ni kituo cha kujifunzia. Kinahitaji wanafunzi, kinahitaji watafiti, kinahitaji wafanyakazi, kinahitaji hizo miundombinu yote na kadhalika ili kiweze kwenda. Na kujifunza sio tu madarasani tu, ila wanafunzi wawepo, wanafanya mihadhara, wageni wanakuja, wanaletwa. Kama juzi tu amekuja rais wa Namibia, kuja rais mstaafu Mbeki. Basi huo mchanganyiko huo ndio inaleta inachangamsha chuo, kinachangamka. Kwa hiyo panapotokea tafrani au kutoelewana ikabidi kufunga chuo, kwa kweli hiyo ilikuwa inanisikitisha sana, na tulifanya hivyo mara kadhaa. Na hatimaye, na kwa sababu wakati chuo kinapokuwa kimefungwa hapa inakuwa kama kuna msiba. Wanafunzi wake ndio wenye chuo kunakuwa hawapo. Nafasi zote hizi, barabara zote ziko tupu, madarasa matupu, workshops tupu, mabweni hakuna watu. Kwa hiyo inakuwa kama ni msiba mkubwa. Kwa hiyo hiyo mimi ilikuwa inanisikitisha sana, na ninafurahi, napata faraja kwamba baadaye, tuseme baada ya mwaka 2014, huo tuliamua kwamba kulikuwa hakutakuwa tena na kufunga chuo. Kwa hiyo kama kutakuwa na matatizo itakuwa sisi na wale wachache kama ni viongozi wao au nini ndio tutashughulika nao, lakini sio kufunga chuo na kumrudisha kila mwanafunzi nyumbani. Na ninafurahi kwamba karibu miaka 10 sasa halijafanyika, halijatokea tena.
Swali langu la mwisho ni juu ya mkuu wa chuo hiki, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Wakati wewe ukiwa ni makamu mkuu wa chuo, yeye alikuwa ndiye rais, na natumaini uhusiano ulikuwa wa karibu katika utendaji kazi, kwa sababu hiki ni chuo ambacho taifa linakiangalia kwa upekee sana. Lakini pia umefanya naye kazi pia kama mkuu wa chuo hiki hiki, na wewe ukiwa ni makamu mkuu wa chuo angalau mwaka mmoja kama sikosei. Unaweza ukamwongelea ni kiongozi wa namna gani, ama moyo wake ameugawa vipi kwenye swala la elimu? Nikirejea pia nadhani umesoma naye, alikuwa mbele yako kidogo.
Ni kweli Mheshimiwa Dr. Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ndiye alikuwa mbele yangu. Kwa hiyo nadhani amehitimu 1975, mimi nimehitimu 76, lakini alikuwa anasoma uchumi. Mheshimiwa kama rais, nadhani ni dhahiri walichukua rais kuanzia awamu ya tatu, Mheshimiwa Rais Mkapa na yeye mwenyewe Rais Kikwete. Kwa kweli hali ya uchumi ilikuwa ni ngumu, na wakajitahidi kuongeza kuboresha hali ya uchumi, kuongeza kipato cha nchi, kuongeza bajeti ya nchi na bajeti ya elimu. Kwa hiyo bajeti ya elimu iliendelea kuongezeka, kuboreka. Lakini pia uamuzi waliofanya Rais Kikwete, kama nilivyokwisha sema, ni kuchukua mkopo kutoka Benki ya Dunia wa dola za Kimarekani milioni 100, na asilimia 40 ya mkopo huo tukapewa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikatusaidia sana kwenye majengo. Lakini kitu kingine kama rais ambacho naweza nikamwongelea ni kwamba hata siku moja Mheshimiwa Rais Kikwete kama rais wa nchi hakuwahi kunipigia simu kwamba anataka hiki kifanyike au hiki kisifanyike au mwanafunzi fulani aje au asije au mtu fulani aajiriwe au asiajiriwe. Hata siku moja hakuwahi, alikuwa hakuingilia kabisa masuala ya uendeshaji wa chuo. Na hata hapo mtu ambapo walikuwa watu wanakwenda kwake, anawaeleza kama hujaridhishwa na uamuzi, kuna vyombo huko huko chuoni, kuna baraza la chuo, kuna seneti. Kwa hiyo yeye alikuwa kabisa anaheshimu kabisa uhuru wa chuo kikuu na hakuwahi kuingilia chuo kikuu. Mimi kwa ule mwaka mmoja alitusaidia sana na alichangia sana katika upatikanaji Wa fedha za kujenga mabweni ya wanafunzi yale tunaita Magufuli Hostels. Maana mimi siku ile amekuja Rais Magufuli nikaeleza tunahitaji mabweni, na Rais Kikwete, Rais mstaafu Kikwete alipewa nafasi kidogo kuongea na akalizungumzia hilo hilo la mabweni, na baada ya hapo Rais Magufuli aliposimama kutoa hotuba yake alianzia hapo hapo kwa mabweni. Kwa hiyo ilitusaidia. Ninaamini, naambiwa kwa mfano kule Zanzibar tuna hiyo taasisi ya masuala ya taaluma za uvuvi wa bahari, na tulikuwa tumejenga chuo kampasi mpya Buyu ambayo ni nje ya mji wa Zanzibar. Na kulikuwa hakuna barabara, barabara ilikuwa ni mbovu, lakini nimeambiwa kwa uhakika kwamba Rais mstaafu Kikwete alimuomba Rais Mwinyi kutujengea hiyo barabara, kujengea chuo kikuu cha Dar es Salaam, na Rais Mwinyi akakubali, na hiyo barabara imejengwa, imepigwa lami. Kwa hiyo mambo mengi ambayo anasaidia chuo kukisaidia kukisemea, lakini pia jambo kubwa kabisa, maana mkuu wa chuo yeye ndio uso wa chuo. Kwenye unaita nini website zinaweza Kiswahili chake, kitovuti ya chuo ndio anakuwa wa kwanza chancellor. Na watu wengine wakiingia kwenye tovuti wanaangalia kwanza nani mkuu wa chuo. Ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo kwa heshima zake alizonazo, kwa nini heshima na sifa zake alizonazo, anapojulikana mahali popote kama ndiye mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, anakiongezea hadhi, anakiinua kabisa hadhi ya chuo.
Profesa, bado ninayo mengi lakini acha niache niishie hapa hapa. Maana sisemi nimeyamaliza, ila tu acha niishie hapa, na mimi nazidi kuombea afya njema na miaka mingi ili tuendelee kuja. Hatujamaliza, tutakuja tena, tutapiga hodi na tunatumaini tutatufungulia mlango.
Asante sana, nashukuru sana.
Nakushukuru. Mtazamaji, natumaini umejifunza mengi kutoka kwa Profesa Rwekaza Mukandala ambaye ni makamu mkuu wa chuo mstaafu chuo hiki cha Dar es Salaam, ambapo amefanya kazi ya kama makamu mkuu wa chuo tangu 2006 mpaka 2017 alipostaafu, lakini bado anaendelea kutumikia chuo hiki katika utafiti, ushauri na mambo mengine mengi, lakini sio hichi kichuo tu, lakini pia hata taifa na taasisi mbalimbali bado zinaendelea kupata madini kutoka kwa Profesa Mukandala. Asante sana kwa kutufuatilia. Mimi naitwa Janet Leonard. Kwa heri kwa sasa.